Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa. Kamati ya Bunge inayoshughulika na ukimwi, dawa za kulevya na kifua kikuu imepongeza taasisi ya Henry and Jackson Foundation Medical Research International HJFMRI kupitia mradi wake wa WaterAid Tanzania kwa kuisaidia serikali kwenye mapambano yake dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Akizungumza mara baada ya kukamilisha ziara ya kamati hiyo mwishoni mwa juma mkoani Songwe, pamoja na kutoa pongezi kwa taasisi hiyo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ukimwi, dawa za kulevya na kifua kikuu Bi Fatuma Taufik ameshauri taasisi ya WaterAid Tanzania kupanua huduma zake za kiutendaji katika maeneo mengine hapa nchini.
Na ninachoweza kusema ni kwamba kwa mfano kuna hawa wenzetu wa Water Leads ambao wako hapa katika, wamesema wako nyanda za juu kusini, lakini kwa kazi nzuri ambao wameifanya tumeona paka ile module ambao wameitumia kwa ajili ya kuwajengea uwezo watoto wa kike waweze kujitambua, watoto wa kike wale ambao wako kwenye mazingira hatarishi waweze kutoka kwenye mazingira hatarishi, waweze kuwasaidia watoto wa kike wenzao waweze kutokana na haya masuala ya ukatili na pengine kujiingiza katika mazingira hatarishi. Kwa kweli ule utaratibu ni mzuri sana. Kwa fursa hii kusema kwamba tunawashukuru sana wadau hawa kwa sababu wamesaidia sana kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya elimu, masuala ya uchumi. Kwa ujumla wamejitahidi sana kuisaidia serikali yetu. Kwa hiyo rai yangu ni kwa hao Water Leads, lakini na wadau wengine ambao wana program mbalimbali za kusaidia hasa kwenye masuala ya ukimwi, kwenye masuala ya kifua kikuu, kwenye masuala ya madawa ya kulevya, tunaomba wajaribu kuongeza eneo la ufanyaji kazi wao iwe ni zaidi sasa, yani waweze kutandaa eneo kubwa ili Watanzania wengi waweze kunufaika. Na tukiangalia hasa watoto wa kike, kwa kweli mimi sikufichi ndugu mtangazaji, wale watoto waliotoa ushuhuda pale mbele, kuna yule binti anaitwa Sharifa, kuna yule binti anaitwa Joyce. Yani unaona jinsi gani walivyokuwa wamejengeka. Kwa hiyo kama tukipata watoto wa kike namna ile wakajua kwamba kumbe biashara ya ngono sio sawa na sio salama kwa maisha yao na vizazi vyao, wao sasa watusaidie kuwa mawakili kwa ajili ya kwenda kuambia watoto wengine wa kike. Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wa kike wengi zaidi wakipata taarifa zile, na swala zima la ukimwi litafanya nini? Litapungua. Kwa hata biashara ya ngono nayo itafanya nini? Itapungua. Kwa sababu wale watoto wataweza kujikwamua, watapata skills mbalimbali, watapata mafunzo, watapata uelewa, watakuwa ni wajasiriamali, wataweza kujitegemea.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela amesema kuwa taasisi ya WaterAid Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ukimwi mkoani humo, huku mkurugenzi mkazi wa HJFMRI WaterAid Program Sali Chalamila akisisitiza kuwa WaterAid itaendelea kuwa bega kwa bega na serikali ili ifikapo mwaka 2030 tatizo la maambukizi dhidi ya ugonjwa wa ukimwi liwe limetokomea.
Ushiriki wa WaterAid na wadau wengine ambao wanashirika na masuala ya kupambana na maambukizi ya ukimwi kwa kweli ni mazuri kwenye mkoa wetu, hasa WaterAid wanashiriki vizuri na tumeona wakifanya kazi vizuri sana, na nadhani kutokana na michango mbalimbali ya wadau ndio maana maambukizi haya yanakwenda yanapungua, na hata wale wenye maambukizi 94% wanajitokeza kupata tiba. Nimewapokea waheshimiwa hawa wakiwa wameambatana na manaibu waziri wawili. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Songwe tunafarijika sana kwa sababu jukumu la kamati hii kitaifa ni kubwa sana. Tunajua nchi yetu na hasa hata mkoa wetu wa Songwe ni mmoja kati ya mikoa iliyoathirika sana na baa hili la ugonjwa wa ukimwi. Lakini pia matatizo ya kifua kikuu yapo, lakini pia na tatizo la madawa Ya kulevya kwa vijana wetu yapo kwenye mkoa huu. Kwa hiyo kamati hii inapokuja mpaka kwenye mikoa yetu kuja kufuatilia na kuona utekelezaji yale maagizo yanayotolewa na serikali, sisi huku chini tunatekelezaje, hili ni jambo la muhimu sana.
Naitwa Sali Salike Chalamila, mkurugenzi mkazi wa Henry Jackson Foundation Medical Research International, kwa jina lingine tunaitwa HJFMRI au the Walter Reed Program. Ninayo furaha sana leo kwa sababu nimeweza kushirikishwa na ugeni wa kamati ya bunge inayoshughulisha na masuala ya ukimwi, kifua kikuu na dawa za kulevya. Sisi kama wadau wa maendeleo tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Serikali ndio wenye hizi program. Sisi tunachangia na tunashikiana mikono. Lengo letu ni kufanya kazi na serikali tutokomeze ukimwi, ili ifikapo mwaka 2030 sisi kama wadau wa maendeleo tuone kwamba tumeweza kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Tanzania kuifikisha Tanzania katika kitu inaitwa epidemic control. Kwa maana nyingine kwamba tuitokomeze ukimwi, maambukizi tuyatokomeze, na tuishi katika taifa ambalo halina tena ukimwi, ambalo Mheshimiwa Rais anasema inawezekana. Sisi huwa hatuchagui tunaenda wapi, tunapata maelekezo. Serikali hizi zote mbili, serikali ambayo sisi tuna wafadhili wetu ambayo ni serikali ya Marekani kupitia PEPFAR, wana nyanja zao, wana forum zao ambao wanaongea na serikali ya Tanzania, na based on hayo mazungumzo na mazungumzo mengine ndo wanaamua dona yupi aende wapi. Kwa sisi tuko katika mikoa ya Southern Highlands ambayo ni Mbeya, Katavi, Rukwa na Songwe, kwa sababu tulielekezwa hivyo. Tuna uwezo wa kwenda mikoa mingine, lakini kwa sasa hivi ndio mikoa ambayo tumepewa tufanyie kazi.
Labda hamasa sasa kwa mabinti na Dream ambao mmewajengea uwezo, labda mipango yenu sasa ikoje kuendelea?
Mpango mkubwa ni kwamba sisi kama ndio ni wadau wa maendeleo, lakini pia sisi ni Watanzania. Tunapenda mambo ambayo tunaweza tuseme hizi outcomes ziweze kuendelea, kwa sababu vijana wa kike wataendelea kuwepo. Hawa watakuja, watakuwa wasichana, wanawake, mabibi, lakini huku pia vijana watakuwepo. Kwa tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuendeleza hizi program kwa karibu sana na serikali. Serikali iweze pia kuwa na miradi kama hiyo kuweza kusaidia vijana wengi zaidi. Sisi kama unavyojua, ukipewa hela una limit, lakini serikali ina uwezo, ina system kubwa, ina wigo mkubwa kwamba tukiweza kufanya kazi kwa pamoja, lengo letu ni kwamba hii Dreams ipanuke na iwe sehemu ya program ya taifa ya Tanzania, isiwe tu program inayojitegemea, kwa sababu vijana Tanzania kote, wasichana wanahitaji, hasa ambao kwenye mazingira hatarishi, wanahitaji msaada. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kushirikiana na serikali zaidi kupanua wigo wa Dreams. Wanaweza kaita Dreams, wanaweza kaita kitu kingine, lakini iwe ni sehemu ya mpango wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania.
Na hawa ni baadhi ya vijana ambao wamewezeshwa na kupatiwa tiba ya methadone, huduma ambayo hupatiwa waathirika wa dawa za kulevya.
Naitwa Ken Naitwa Nsanga, natokea mji mdogo wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Cha kwanza nashukuru sana serikali na namshukuru sana rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Na cha pili nashukuru sana hii hao ni wa taasisi ya Walter Reed pamoja na taasisi kushirikiana pamoja na taasisi ya IRDO ambao tuko nao hapa mkoa wa Songwe, na yani uwepo wa kuwepo kwa tiba ya methadone ndani ya mkoa wa Songwe itakuwa imetukwamua sana vijana, sana zaidi sana. Kwa sababu kwa mfano mimi nimepotea kwenye hili wimbi zaidi ya miaka 11. Kwa hiyo miaka kama miwili nyuma walifungua huduma ya methadone Mbeya. Kwa hiyo ikabidi kwamba nikaenda kujiandikisha Mbeya. Nikawa natoka Tunduma kwenda Mbeya. Lakini kulingana na kwamba hali ya kipato, nauli nini, nilishindwa kwa sababu kwamba ile gondi litani kila siku. Kwa hiyo na kipato ambacho ni cha chini, kwa hiyo nikashindwa. Na nashukuru tena kitu kingine kwamba kwa sababu huduma wametusogezea nyumbani, kwa hiyo yani najua kwamba kwa asilimia 99.9 Mambo yangu yatakaa vizuri mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu na wategemezi na watoto saizi. Mama ananitegemea mwenyewe kwa sababu mzee bahati mbaya amefariki juzi juzi tu hapa.
Kwa jina naitwa Samuel Amos Mpete, ni mzao hapa hapa Tunduma, natokea mtaa wa Majengo. Mimi nimetumia sana madawa kwa takrimu kama miaka 3, nikaja nikaacha, na saizi tena nimekuja nimeanza tena. Lakini kwa kifupi nitaelezea kwa kifupi. Naishukuru kwanza serikali, pia namshukuru na John Pombe Magufuli kwa huduma ambayo imekuja imetufikia mpaka sisi hapa nyumbani Tunduma, kwa sababu tulikuwa tunahangaika mara kwanza tunapata gharama kutoka kwenda kunywa dawa Mbeya. Sasa zile gharama zile kutokana hata na uchumi wenyewe wa hali, ila nadhani kwa huduma hii ambayo imetufikia sisi hapa, nadhani itaenda kutusaidia sisi hata na wenzetu ambao nao ndio waathirika sana, ambao tuko nao jirani nchi. Nikisema wenzetu na maana nchi jirani upande wa Zambia. Kiujumla mimi nilivyojifunza, yani nilikuwa hivyo magrupu tu naenda kwa washikaji. Mimi nilikuwa natumia hii sigara kubwa hii, natumia navuta, lakini hivyo nikiona wenzangu wanavuta navuta, na mimi naomba navuta hivyo hivyo mbili mbili, mwishowe kaja na yenyewe ikanikaa kwenye damu.
Na katika hali ya kipato ulichokuwa unakipata, matumizi, hela uliyokuwa unaipata, labda eleza namna ambavyo unajua kwamba hii matumizi niliyokuwa nayapata yalikuwa yanaishia zaidi kwenye madawa ya kulevya badala ya kula na hivi na hivi.
Na ni kweli mimi shughuli zangu kwamba nilikuwa nashinda kudalalia Zambia kwenye maduka hivi, lakini hela yote, na hata ambaye naongea hata hapa, hata ambaye mteja mwenzangu ananisikia, hakuna kitu cha maana ambacho mteja ambaye anatumia madawa akafanya kitu cha maana zaidi ya kutafuta hela na kwenda yote kuishia kuvuta unga.
Na aina gani ya unga uliokuwa unatumia kwa mfano?
Mimi nilikuwa navuta, mara kwanza nilikuwa navuta kokeni, lakini kuja niliacha. Sasa navuta tu unga wa kawaida tu, kuna jina moja sema nimelisahau kidogo.
Na ulikuwa unapata kutoka wapi? Unapata
Na wauzaji wapo.
wauzaji wapo mtaani.
Wauzaji wapo mtaani. Ila wao ndo hatujui wanatoa wapi, ila wauzaji wapo.
Kwa sababu unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wengine, na labda mshawishi gani ambaye anaweza akaja akakushawishi ukaacha kutumia dawa za kulevya?
Mimi hamna mshawishi zaidi ya hii huduma ambayo wametuletea saizi. Ndio mshawishi wangu wa kwanza kuacha mimi kutumia dawa za kulevya, na washauri na wenzangu ambao wanatumia dawa za kulevya, sio hapa Tunduma tu, hata mikoa mingine, wilaya nyingine, kama kuna vituo vya methadone, naomba wanywe methadone, waachane kabisa na hili swala. Ndio ambao sisi tunaona kama sisi watu wa Tunduma tumeona ni bahati sana kufunguliwa hiki kituo, na ninaamini watu wengi tutapona, manake hapa Tunduma, naongea ukweli, walikuwa wanaisubiria sana huduma hii, na mpaka saizi yani walikuwa wanaisubiria huduma hii ya jengo hili liishe, huduma ya methadone. Ni wengi, hata wenzetu wa nchi jirani hapa tunao, ni wavutaji wenzetu wanaiongelea huduma hii ya methadone. Asante.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,